Lilasafi shadid, kwa bahati mbaya leo tuna wasomi wengi wa kidunia, tuna wasomi wengi wa masomo ya kiskuli, lakini pamoja na kusoma kwao na kuchukua shahada na madigrii, wanafeli katika lugha na matamshi ya lugha kwa kuacha kuisoma mwanzo Qur'ani kama alivyohusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, nikupeni mfano mdogo tu. Utamkuta mtu na tai yake nzuri na koti na joho, pengine kasimama kwenye TV anatoa taarifa ya habari kwa dunia, anakwambia ifuatayo sasa ni taarifa ya habari, taarifa ya habari. Kwa hiyo ana makosa katika matamshi ya lugha yake kutokana na hakuipitia Qur'an, hajui ra ra inavyotamkwa, ndio maana anasema taarifa badala aseme taarifa. Au imetokea ajali ghafla na watu wamekufa. Huo ni mfano vile vile, kakosa kusoma Qur'ani mwanzo, akakosea kufundishwa gha, ghain, ghain, imetokea ajali ghafla. Kwa hiyo kukosa kufundishwa gha, matamshi kwenye ulimi yatoke vipi, ndio tunapata wasomi ambao wanakosa katika masomo yao. Tuwafunze watoto wetu kuisoma Qur'an kama alivyotuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli.
Wabillahi tawfiq. Akhukum fillahi Abu Mazin Muhammad Yahya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, ndugu zangu katika imani, ni nasaha nzito sana, nzito sana. Sina la kuongezea zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikiliza yaliyokuwa mazuri kabisa na kuyafuata, tusije tukayaacha hivi hivi. Naam, ndugu zangu katika imani, kutoka hapa Mbezi Msakuzi, faidika na mawaidha. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia elimu kiganjani.
Masha Allah. Shukran.
Faidika na Mawaidha Online TV.